Karibu mpenzi mtazamaji kwa Red Carpet ya VOA. Natumaini hujambo na uko tayari kuungana nasi. Jina langu ni Sunday Shomari, na wiki hii Red Carpet inamulika wiki ya mitindo ya Lagos iliyovutia ubunifu wa mitindo wa ndani na wa kimataifa. Vilevile ndugu wawili wa Kenya ambao wanaonyesha utaalamu wao kwenye kalamu za Momo ambazo wanatengeneza ili pia kuhifadhi mazingira. Lakini kwanza tuanze na habari zilizotamba za burudani kote ulimwenguni.
Katika ulimwengu wa burudani, mwelekezi wa filamu Ridley Scott na nyota wa filamu yake mpya ya Gladiator 2 walirejea tena kwenye runinga, akichukua uongozi kutoka kwa mwigizaji mkuu Russell Crowe. Paul Mescal anacheza kama Lucius na kuingia katika ulingo wa ndondi wa Gladiator kwa pambano la maisha yake mbele ya umati wa watu. Pamoja na mkurugenzi Scott akiwa nyuma ya usukani, Connie Nielsen anakuja na nafasi yake kama Lucilla, kitu ambacho hakufikiria kitatokea. Mshindi wa tuzo ya Academy, ninamzungumzia hapa mwigizaji Denzel Washington, pia aliingia ulimwengu wa kale wa Kirumi akicheza kama Macrinus. Washington amesema anavutiwa sana na tabia yake ya kikakamavu. Paramount Pictures imetoa trela kamili ya filamu Mission Impossible: The Final Reckoning siku ya Jumatatu. Mwigizaji na mwelekezi Tom Cruise anarejea kama mpelelezi Ethan Hunt katika filamu iliyojaa mikiki mikiki ya aina yake. Anaonekana akikimbia katika mitaa ya London akijihusisha katika mapigano kwa kutumia kisu na kuruka kutoka kwenye ndege. Filamu hiyo pia imeonyesha kurejea kwa waigizaji mashuhuri Angela Bassett, Hayley Atwell na Simon Pegg. Mission Impossible: The Final Reckoning itaanza kuonyeshwa kimataifa kuanzia Mei 23. Mkufu mzuri sana wa almasi ambao umehusishwa na kashfa ambayo ilichangia kuanguka kwa ufalme katika karne ya 18 wa malkia wa Ufaransa Marie Antoinette iliuzwa wiki hii huko Geneva kwa dola milioni 4.81. Mkufu huo basi uliotolewa kuuzwa na mkusanyaji vitu vya kale mwenye asili ya Asia. Mkufu huo wa enzi ya Georgia ulikuwa na karati 300 za almasi ambayo iliuzwa baada ya mapambano marefu. Ilifanyiwa tathmini, ilikuwa kiasi cha faranga milioni 2 za Ufaransa, ni kulingana na Sotheby's. Mtaalamu wa vitu katika Sotheby's, Andres White Corel, amesema ilikuwa usiku wenye hamasa nyingi mno baada ya mauzo ya mkufu huo ulionunuliwa na mwanamke ambaye hakutajwa ni nani. Sotheby's ilisema mwezi huu kwamba baadhi ya almasi katika mkufu huo huenda zimetoka kwenye mkufu ambao ulisaidia katika kuanguka kwa Marie Antoinette na familia ya kifalme ya Austria, ambaye alikuja kuwa mke wa mfalme wa Ufaransa Louis. Kito hicho basi kinachozungumziwa kilikuwa kiini cha kashfa hapo mwaka 1785 inayojulikana kama Diamond Necklace Affair, ambapo mwanamke mtukufu aliyejulikana Jeanne de la Motte akijidai kuwa na malkia wa Ufaransa na aliupata mkufu huo bila ya kulipa chochote kitu.
Mahmud Omar na Rashid Omar ni ndugu wawili wenye maono katika penseli za Momo. Ndugu hawa wanaonyesha upya uendelevu kwenye kalamu zao zinazohifadhi mazingira, zinadumu na zimetengenezwa kutokana na magazeti. Kama waanzilishi wenza, wanatoa muktasari wa kipekee katika mchakato wao wa ubunifu wa utengenezaji, wakitupitisha katika hatua 9 za kipekee ambazo hubadilisha magazeti kuwa penseli zenye ubora wa hali ya juu kabisa. Wanaelezea changamoto za safari yao ya ujasiriamali ya miaka 5 inayoendeshwa na dhamira yao ya kutengeneza urithi wa kudumu. Tupate vitu kamili.
Unapotupa gazeti lako baada ya kulisoma, Mahmud na Rashid Omari wanalibadilisha kuwa penseli ya thamani. Mahmud Omari ambaye ni mtaalamu wa mawasiliano na kaka yake Rashid Omari alikuwa akifanya kazi bandarini. Waliacha kazi walizokuwa wakifanya na kuzindua kampuni ya Momo Pencils mjini Machakos. Wazo la kuanzisha kampuni ya kutengeneza penseli walipewa na mwekezaji mwenzao.
Alikuja na idea akasema, kwa nini tusitengeneze kalamu kutoka kwa gazeti? Pale mwanzo ikawa iliwezekana, iwezekani, inawezekana, iwezekani. Mwishowe tukaanza kufanya research sisi wenyewe. Tulipofanya research tukakuta ni kitu ambacho kinawezekana. Kitu kinahitajika tu ni teknolojia pale katikati. Gazeti zinapatikana na kuna wanafunzi wengi.
Baada ya kupata ujuzi nchini China na kununua mashini zinazohitajika, ndugu hao wawili walirudi Kenya na kuanza mradi wa kutengeneza penseli. Biashara hii walianza miaka 5 iliyopita na kadri miaka inavyokwenda inaendelea kunawiri. Kwa sasa wanaweza kuzalisha penseli milioni 1 kwa mwezi. Kurasa 2 za gazeti zinatengeneza kalamu 3. Kuna hatua 9 za kupitia katika utengenezaji wa penseli. Kwanza kabisa, karatasi inakatwa.
Tukienda kwenye sehemu ya pili, baada ya kukata kuna kitu kinaitwa pasting. Pasting, unachukua sehemu ile ambayo kwamba imekatwa na kuna sehemu ambayo kwamba imebakia kwenye ile gazeti ile, katika ile sehemu imebakia katika kukata kule, ile ndio unaunganisha kwenye ile sehemu ile karatasi ambayo ile gazeti ambayo kwamba imekatwa, ile sehemu imekatwa. So ndio uweze kuweza kuroll upate size ambayo kwamba imesemekana kwamba hiyo ndio size inatakikana kwenye market.
Baadaye kalamu zinazungushwa ili kupata umbo kamili, zinakaushwa, zinapakwa rangi na kisha zinachongwa pande zote mbili na kuwekewa mapambo tofauti ya juu. Na hapa sasa penseli iko tayari.
Ikitoka hapo sasa kwenda kwenye stage, second last stage ya 9 ya kusharpen. So ikiwa tuko na watu alhamdulillah, tunashukuru tuko na watu wana ujuzi wa kusharpen, haswa kina mama, chap chap dakika 2 washaku. Lakini kama order ni kubwa sana, tuko na mashini yetu sisi ambayo kwamba tunatumia kwa kusharpen hizi kalamu. Alafu stage ya mwisho ndio ile packing stage, tunakwenda kupack kalamu kwa tayari kwenda kwa mteja wetu.
Kalamu zote zile zingine ambazo zinakuja zinatengenezwa na mbao, ambayo ni kumaanisha kuna miti imekatwa mahali fulani, alafu ndio ikatengeneza zile kalamu. Kitu cha pili, unakuta kalamu zetu haswa kwa wale ambao wenye kutumia wanasema zina ubora, maanake zinadumu kwa muda mrefu na hazivunjiki haraka. Kwa hiyo inakuwa na, yani tuseme iko na muda, ina umri mrefu kuliko hizi kalamu zingine. Kitu cha tatu, kalamu zetu ndio peke yake ambazo zinatengenezwa hapa Kenya. Sababu Kenya hakuna kiwanda kinatengeneza kalamu isipokuwa yetu sisi.
Takriban watu 50 wameajiriwa hapa. Wanapata wateja zaidi kupitia matangazo ya mitandao, hasa tovuti yao.
Wiki ya mitindo ya Lagos iliwavutia wabunifu wa mitindo wa ndani na wa kimataifa kwenye mji mkuu wa kibiashara wa Nigeria wenye shughuli nyingi. Tukio hili lilionyesha aina mbalimbali za kuvutia za mitindo ya kitamaduni na ubunifu uliowavutia wapenda mitindo na wale waliohudhuria kwa pamoja. Omoyenu Akerele ni mwanzilishi wa wiki ya mitindo ya Lagos, aliangazia kujitolea kwa wabunifu hao kwa majukumu yao ya ndani ya mfumo wa ekolojia ya mitindo, akiwaelezea kama wanaochochea na kuitazama jamii kama msingi wa safari yao ya ubunifu. Tupate taarifa hiyo.
Within the ecosystem as catalysts. For us, communities
Tunaona majukumu yetu ndani ya mfumo wa ekolojia kama kichocheo kwetu sisi. Jumuiya ni sehemu ya kuanzia mchakato wa ubunifu, na tunaamini kwamba mnyororo wa thamani wa nguo na kilimo unafanya kazi kwa ufanisi, unachangia kwa kiasi kikubwa mambo mengi.
Hafla hiyo iliangazia maonyesho na mawasiliano yanayoangazia makusanyiko wa msimu mpya kutoka kwa wabunifu. Mmoja waliohudhuria alikuwa Anita Kide, mwenye ushawishi kwenye mitandao ya kijamii Nigeria.
Yes, I love the
Napenda hali ya kwamba kila mtu alikuja kwa kipengele chake na kwamba mtindo wake wenyewe, kwa sababu suala la mitindo ni mipana na huwezi kulipunguza. Kwa hiyo napenda kwamba tuna uwezo wa kuona miundo tofauti kutoka kwa watu tofauti, staili tofauti.
Katika miaka ya hivi karibuni, wiki ya mitindo ya Lagos pia imekuwa chachu ya talanta chipukizi, ikihimiza ubunifu wachanga kufanya majaribio wakitumia maumbo, rangi na maoni ya kijamii.
It's nice to see fresh things on the runway. I'm here to support some of my friends.
Nimefurahi kuona mambo mapya kwenye maonyesho haya ili kuwasaidia baadhi ya marafiki zangu, uvumbuzi mwingi pamoja na ubunifu. Inafurahisha kuona kile watu wanacho, walifanyia kazi na kuweka nguvu zao huko. Kwa hivyo ni vyema kila wakati kuja hapa na kuwaunga mkono na kuona nini kipya.
Na huko katika jiji isiyolala la New York, chombo kimoja cha habari kinachoongozwa na wahamiaji kwa ajili ya wahamiaji kinatumia app za kuwakilisha ujumbe na kuwasiliana juu ya habari za uhalifu na taarifa nyingine. Waandishi wetu Liam Scott na Christina Saicedo Smith wanayo taarifa ifuatayo, na tupate vitu hivyo.
Katika mtaa wenye shughuli nyingi huko Chinatown, Aprili Shu anaelekea kufanya ripoti nyingine kwa ajili ya chombo cha habari kinachowalenga wahamiaji kiitwacho Documented. Akiwa ni mtu mwenye asili ya Wuhan, China, Shu sasa anaripoti kuhusu wahamiaji ambao kama yeye wameufanya mji wa New York kuwa makazi yao.
Covering some important issues or topics related to Chinese immigrants or Chinese community in New York City.
Ninaripoti kuhusu masuala muhimu au mada zinazohusiana na wahamiaji kutoka China au jamii ya Wachina katika jiji la New York.
Ili kuwasiliana na wasomaji na watazamaji wake ambao wengi wao hawaongei kwa ufasaha lugha ya Kiingereza, Shu hutumia programu ya mitandao ya kijamii ya WeChat. Anasema inatumika kama mawasiliano ya pande mbili.
We communicate with them and we also, receive input or inquiries from them, which will in turn to inspire us for more content and stories.
Kwa hiyo tunawasiliana nao na pia tunapokea maoni au maswali kutoka kwao ambayo yanatutia moyo kuandika maudhui na habari zaidi.
Shu pia anatembelea mitaa ya mji akiripoti mikutano kama hii katika mtaa wa tano katika mji wa Chinatown. Hapa wakazi huzungumzia masuala yao muhimu na kupokea takwimu kuhusiana na uhalifu. Kuzingatia habari kuhusu na kwa ajili ya wahamiaji ndiyo azma kuu ya Documented. Chombo cha habari kinaendeshwa kwa ajili ya wahamiaji ambao kwa wastani ni takriban milioni 3.1 jijini New York.
We pride ourselves at Documented in being able to not just write about immigrants, but to write for them and with them.
Tunajivunia katika Documented kwa kuweza sio tu kuandika kuhusu wahamiaji, lakini kuandika kwa ajili yao na pamoja nao.
Hivi karibuni chombo hicho kililenga uchaguzi. Documented hufanya kazi ili kuhamasisha mazungumzo ya kitaifa kuhusu sera katika ngazi ya mtaa, huku kikikanusha madai ya uongo kwenye kampeni.
So we just try and stay focused and consistent in the work that we're doing.
Kwa hivyo tunajaribu kuwa makini na kufuata malengo yetu katika kazi tunayofanya.
We know that the national agenda kind of goes up and down, but we really try and maintain our focus and really serve the communities we want to reach.
Tunajua kwamba maoni ya kitaifa hubadilika mara kwa mara, lakini kwa kweli tunajaribu kubaki na malengo yetu na kuhudumia jamii tunayotaka kuifikia.
Wengi kwenye timu yetu ni wahamiaji na kwa hivyo wanaelewa ugumu wa masuala muhimu katika miji yao. Hilo lilikuwa wazo msingi la chombo hiki cha habari, anasema Sid Ahmed. Mazini Sid Ahmed ni mzaliwa wa Sudani na alifanya kazi kwenye vyombo vya habari vya kawaida kabla ya kusaidia kuanzisha Documented mwaka 2018.
One of the areas that was a bit different that we actually wanted to do differently to how we'd been reported previously was that we wanted to actually create immigration reporting and news generally for immigrant communities, not just about immigrant communities.
Lakini moja ya maeneo ambayo yalikuwa tofauti kidogo, ambayo kwa kweli tulitaka kufanya kitu tofauti kulingana na jinsi tulivyokuwa tunaripoti hapo awali, ni kwamba tulitaka kubuni namna ya kuripoti masuala ya wahamiaji na habari kwa ujumla kwa ajili ya miji ya wahamiaji na sio tu kuhusu jamii za wahamiaji.
Ili kufanya hivyo, Documented ilitumia programu za mitandao ya kijamii zinazotumiwa zaidi na jamii zinazofuatilia ili kusambaza maudhui katika lugha za Kiingereza, Kihispania na Kichina na Kriole ya Haiti.
Asante kwa kutazama Zulia Jekundu au Red Carpet ya VOA. Mimi ni Sunday Shomari. Usikose kujiunga nasi tena wiki ijayo, na kwa habari zaidi za burudani tucheki basi kwenye mtandao wetu wa voaswahili.com au kwenye Facebook, Instagram na YouTube. Usahau pia kulike, kushare na kusubscribe. Hadi wiki ijayo, kwa heri kwa sasa.